Tarehe 20 mwezi wa 7 mliletewa barua ya kusimamishwa na ikachorwa. Ulikuwepo?
Ndio, nilikuwepo.
Ulikuwepo?
Ndio.
Kwa nini leo mko hapa?
Tulipokea maagizo kutoka kwa client kwamba tayari wameshamalizana na swala la ofisi, kwa hiyo tuendelee na mradi.
Kiwanja hiki hapa na 195 ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La pili, umilikishaji, mchakato wa kuwamilikisha ulikiukwa na ni batili. Sasa nimekuja kuambia kwa mara ya mwisho, kuanzia leo moja, jengo hili litakuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, na nyie mlioko hapo mwanze kutoka mmoja mmoja kuondoka hapo mlipo, mtoke katika site hii. Kila mtu abebe kilicho chake, waonyesheni njia ya kutokea, muondoke katika eneo hili. Eneo hili litalindwa masaa 24. Tusione mtu yoyote anayefanya kazi hapa wala kuendelea na ujenzi baada ya tamko langu. Kama unaona haki yako umenyang'anywa, nenda mahakamani. Na nguvu kubwa mnaoitumia hapa, mngeweka akiba ya mawakili mahakamani badala ya kutumia hapa. Kwa hiyo baada ya tamko langu leo, nataraji hakutokuwepo na mtu yoyote hata kukoroga hata kizibo cha mchanga nisione hapa, kusiwepo na mtu yoyote, muondoke. Na wewe kwanza nilipaswa nikukamate. Sasa nenda kamwambie client wako tumesimamishwa ujenzi na mkuu wa mkoa, na wewe usikaribie hapa na ukachukue kitu chako. Una kitu chochote hapa eh? Haya, nenda kachukue utoke, msindikize. Baada ya hapo mweke utepe hapa, asiingie mtu yoyote. Niwashukuru sana na wananchi, serikali hii ipo katika kufuata sheria na haki, hatupo katika kumwonea mtu yoyote. Na kama swala ni kiwanja cha serikali, kazi yangu mimi ni kulinda mali za serikali.